Hatimaye imepatikana. Ilikuwa ni kilio chako sana. Anasema wanawabania sana. Unawajua ambao huwa wanawabania?
Yaani kubaniana iko kila sehemu. Mkono kinywani, hiyo ni riziki. Si unanielewa? Riziki yoyote lazima ina mapambano. Ila Mungu anapokutoa unasema tu inshallah, asante basi. Huwezi kumsontea mchawi wako nani. Mchawi wako inawezekana hata mtoto wako naye kaa naye. Kwa hiyo ni cha kushukuru Mungu tu.
Ina uwezekano kwamba Amber Lulu deal likija sasa hivi unachukua kwa bei ndogo kwa sababu umekuwa na ukame wa madili?
Hapana, siwezi kuchukua kwa bei ndogo. Kwa sababu hapa na mkataba na nitaonesha sio kwa bei hiyo. Yaani sijafikia huko ndugu yangu. Naomba swali lako li cancel.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. So tuambie, leo tumekuja hapa, wewe ndo umetuleta hapa, lakini ni mambo ya madili. Kwenye muziki ni kama umekula break kidogo hivi. Na nakumbuka last time ulisema nakuja na ngoma mimi, nisubirieni. Ni nini ambacho kimekukwamisha?
Nyimbo ya mwisho nimetoa lini? Angalia kwenye Instagram yako.
Ilikuwa mwezi wa kwanza?
Sasa kwa nini nimekula break kwa ajili ya nini? Kama wa kwanza.
Tunakufahamu wewe uliyekuwa wa back to back.
Yaani kama si mwezi wa kwanza, huu wa ngapi?
Watatu.
Kwa lazima nitoe kila mwezi.
Mashallah, ili watu waendelee kuenjoy.
Kila mwezi itabidi uwe meneja wangu, asante.
Ni nini ambacho kina zamani ulikuwa unaweza kufanya hivyo? Ni nini ambacho
Yaani sio zamani naweza kufanya hivyo. Nyimbo nimetoa mwezi wa ngapi sister?
wa kwanza, wa tatu.
Huu mwezi wa ngapi? Yaani unajijibu mwenyewe.
So utaratibu wako ni kwamba mwezi unapita ndo unakuja kutoa tena.
Hilo jibu nao tayari, kama ushajijibu. Nashukuru.
Baada ya mwezi ndio unatoa.
Sikajijibu. Hujatoa muda mrefu. Muda mrefu ni mwaka, kuna watu wanakaa miaka miwili, miaka mitatu hawatoi nyimbo au sikizi. Yes. Kwa hiyo mimi mwezi wa kwanza huu wangapi? Sasa
Wanasema kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani pia wasanii wengi wanaacha masuala ya kuachia projects. Wanaona kama ni kipindi ambacho watu wengi wanamrudia sana Mungu, wanaona bora watulizane. Lakini fujo nyingine, mambo matukio mengine yanakuwepo sana. Utasikia hapa panafuturishwa, hapa pana event hii, lakini inajumuishwa na futari na wasanii na watu maarufu wanaalikana sana. Hivi tupo kwenye fungu la pili, nadhani kumi la pili kuelekea kumi la mwisho.
tuko kwa lazima, tuko kwenye Ramadhani, Ramadhani.
Yani na Ramadhani vitu viwili. Watu maarufu hapa katikati wamealikana sana, mambo yamekuwa ni mengi sana.
Mtu maarufu ni nani? Hebu niambie.
Yani ni yule mtu ambaye anafahamika kwenye jamii lakini ana miguu miwili.
Mtu maarufu ni mtu aina gani? Ana miguu mingapi? Wewe una mikono mingapi?
Miwili.
Maarufu ni Mungu tu.
Ushaalikwa event yoyote hapa kwenye kipindi hiki cha mwezi wa?
Maarufu ni Mungu. Kwa nini alikwe? Wakati naweza kajialika. Na sio msafi, kwa nini niende kafuturu wakati sijafunga na siwezi kufunga?
Kwa nini huwezi kufunga?
Siwezi tu kufunga. Yaani wewe elewa. Yaani mpaka ulikwambia siri zangu za ndani ndugu yangu. Siwezi.
Lakini ukialikwa pia huwezi kwenda.
Siwezi kwenda, sio msafi. Siko kwenye hiyo nani. Yaani siwezi kwenda kwenye nini? Sijajitoarisha, siko sawa, naenda tu eti nimefunga kisa watu wameendana, hapana.
Maana wale wanaoenda kwenye zile futari wakiwa hawajafunga,
Watajua wao kwa sababu sijui maisha yao. Sasa siwezi kumwongelea mtu ambaye simjui, sielewi.
We ili uwe msafi kama unavyosema mwenyewe ndio ukafuturu. Unahisi mpaka uwe na nini? Yaani unahisi ukiwa umefanya nini na nini ndio unakuwa msafi ambaye unastahili kufuturu.
Kwanza ninakucha, cha kwanza, cha pili siku 40 bila kufunga, usizini, usifanye vitu vya kumtapeli mtu, usifanye kitu kibaya. Nishafanya vingi sasa hapo, sasa nafunga nini?
maana usifanye dhambi ya aina yoyote ndani ya siku 40.
Nisizini, yani nimezini. Jana hapo mwenyewe mnitoka kuzini, alafu funga nini? Habari. Ni vituko vingi.
Kwa hiyo hutaki ku pretend.
Sitaki kupretend, I'm me, I'm real, that's me. Kwa nikitaka kupretend ninge nini?
Pretend.
Kupretend. Jamani Shilole wapi? Yaani siko, yaani nikiwa kwanza na tatizo la vidonda vya tumbo, kwa hiyo siwezi kunini. Ila ninachokubali kuna Mungu na muomba Mungu tu.
Nilikuona kwenye Lamata Village, kule kwenye Samia Cup, yeah.
Bila.
Hiyo ikanifanya nijiulize au amba pengine amepata deal kwa Lamata, tutamuona kwenye series moja.
Nipata mchumba kwa Lamata.
Una mchumba kwa Lamata? Anaitwa nani?
Sijui nitaambia baadaye.
Sasa useme tu.
Nasikia aibu.
Anaitwa nani? Ni muigizaji.
Ushasema kwa Lamata. Kwani
Kwa Lamata sasa kuna madirector, kuna producer.
labda ni hapo hapo wewe jiongeze.
Hapo hapo.
Wewe jiongeze.
Tunamjua lakini.
Mnamjua vizuri.
Mnaishi pamoja?
Bado tujaanza, subiri na mimi niolewe.
Mashallah, mashallah.
Hautaki niolewe?
No, lazima uolewe.
Upendi niolewe?
Kila mtu anapenda uolewe.
Anapenda. Ni matamanio yako mwaka huu.
Basi. Naye napenda kuolewa mimi jamani. Sasa hivi hata nisingekuwa nafanya hivi interview ningekuwa nampikia mume wangu futari, demu wa uji, wale wabezi, unajua wanawake wa uji.
Mashallah. Mashallah. Halali is beautiful.
Life is beautiful ndugu yangu. Mtaendelea.
Tukizungumzia masuala ya ndoa, nakumbuka kipindi cha ndoa ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto ulikuwa live. Na kuna watu kama walikuwa wanakuambia wenzako wanaolewa, sijui wewe uko live, ukatukana sana like msinipangie, Mungu ndo anagawa riziki na nini. Ile ilikuwaje Amber?
Umesemaje hapo, rudia?
Mungu ndo anagawa riziki.
Basi. Ikifika muda wangu kama uliofika wa Hamisa na mimi nitaolewa. Shida iko wapi? Mungu anapanga, hajapanga. Akipanga si nitaolewa.
Oh yeah.
Lazima vitu na kuforce. Na mimi na force sasa hivi.
Nafikiri watu walikuwa wanakuambia kwamba haujaenda harusini, haujaalikwa.
Kwa nini niende?
Kualikwa.
Nimealikwa lakini kwa nini niende?
Kwa nini usiende kwa?
Nimealikwa yani kwa nini niende? Yaani sijataka kwenda.
Haujataka kwenda.
Sasa kwa nini niende? Sasa sijataka.
Kwa sababu unaenda kumuunga mkono rafiki yako.
Jamani, kashatolewa mali. Kaolewa. Wamekuja baba na mama, washaunga mkono. Kwa hiyo mimi nikimuunga mkono ndo nini?
Haukupenda kuhudhuria.
Sikupenda. Kwa sababu nilikuwa sina dada wa kazi na nimwache mwanangu nyumbani afu niende kwenye harusi ya mtu. Sio kweli.
Lakini mpaka amekualika, si ametambua
Jamani, sio kweli.
Amba.
Ama inaonekana hupendi kuhudhuria shughuli hizo za watu ukialikwa. Inawezekana una sababu zako, pengine unaweza kutuambia kitu.
Yaani nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu kwa nini kwangu yani unajua kuna kitu kimoja. Msupport mtu anayekusupport. Mimi anayenisupport na msupport. Ila napokea tu kwamba huyo karibu nitakuja. Lakini yeye anaweza yani hivyo tu, yani ndo nilivyo.
Unajaribu kusema Hamisa alikuwa kusupport.
Ushamwona mimi support kwa nini?
Hii inategemea na wewe una shughuli nyingi mjini au labda kwenye muziki au.
Kashan support na nini?
Unajua kuna watu wanapeana support nje ya kamera. Pengine labda unampigiaga simu, labda unamuomba pesa anakupatia au vitamba.
Namuomba.
Kusaidiana mjini.
Yaani nipige namuombea Hamisa pesa au Vunja Bei unamuongelea?
Ni Vunja Bei ndo.
Yaani Hamisa eti hela Hamisa naomba hela. Jamani,
Ila Vunja unaweza, ila Vunja Bei unaweza.
Ya mwisho, ya mwisho. Wengine wanaweza kutafsiri kwamba pengine labda kwa vile Hamisa amewahi kuhusishwa na Vunja Bei na wewe Vunja Bei ni mtu wako wa karibu, pengine ndo maana kama ikawa hash kwako.
Ndio unasema hivyo? Haya.
Haya ni.
Si ndio umesema? Sasa mimi nisemaje?
Sasa si ujibu.
Sasa ninajibu nini ndugu yangu?
No. Watu wengine wanaona labda mkanganyiko unakuja pengine kwa sababu Hamisa amewahi ku
Mimi sina shida na Hamisa, sina shida na mtu yoyote. Yaani Vunja Bei ni Vunja Bei, Amber ni Amber, Hamisa ni Hamisa. Kwa hiyo hapa mkimuuliza Vunja, niwapeleke pale ofisini.
Lakini Vunja kwa unamuomba yeye.
Tajiri kabisa. Hadi hapo yeye haipingwi hiyo.
Sio shida zake.
Jamani, mbona mnanifanyia hivi? Niacheni nipumzike. Kingine.
Yapo mengi bwana.
Kingine Diva alikuwa na kutaja wewe kama ni binti ambaye unamheshimu pamoja na kuwa Diva the Boss.
Diva yupi sasa? Diva?
Diva the Boss. Kwamba pamoja na kuwa wewe una ukaribu na Vunja Bei na nini, lakini haujawahi kumhusisha kwenye mambo yako tofauti na wengine.
Kumuhusisha like
Unakumbuka kuna kipindi ilitokea vuguvugu la Rushaina na Diva kuhusiana na Vunja Bei. Lakini anasema mbona Amber ni mtu ambaye yuko karibu na Vunja lakini hajawahi kunivunjia heshima.
unajua kuna ukaribu, yani ukaribu upi unaoongelea manake?
Wewe si umechora tattoo ya Vunja au umeshaifuta?
Na nifuta hivi.
Si na yeye alichora tattoo ya Vunja. Diva.
Yeye alichora, alimwandika nani?
Aliandika Fred nani? Ngajilo sijui.
Aliandika nani?
Nani? Diva aliandika Fred Ngajilo.
Mimi nimwandika nani?
Vunja Bei. Sasa kwani Vunja Bei jina lake ni nani? Pole pole.
Amba.
Ina maana yeye anamjua zaidi.
Kwani Vunja Bei?
Yes.
So, lakini wewe hujawahi kuwa na disrespect.
Mimi sijawahi kuwa na disrespect kwa sababu Vunja ni kama kakaangu, siwezi.
Na hata Diva ni kama dada yako pia.
Of course, yani siwezi, kuna watu yani siwezi. Mimi ukileta uchizi nakuletea uchizi. Ukicharuka na charuka, ukitulia na tulia. Ndio hivyo yani kwa. Lakini ni kitu ambacho nakipenda sana na discipline. Hakuna kitu kikubwa kama discipline.
Sawa.
Hiyo tu inatosha.
Amba, umezungumzia hapo kuhusu wewe sababu za kutohudhuria shughuli za watu kwamba hawa watu wana mchango gani kwenye vitu vyako.
Yeah.
Hiyo ni sababu yako. Tumeona jana sababu ya Gigy Money bwana kuhusu iftari kwamba hawezi kutumia gharama nyingi kwenda kwenye tambi na magimbi we.
Siendi shughuli ya mtu. Yani atajua yeye jamani. Of course, wakati anaweza kapika nyumbani. That's my big.
Hiyo ni point.
That's my G. Hatuwezi.
Hata wewe huwezi kwenda kwenye tambi.
Karibuni jamani American Beauty Supply.
Ndio. Lakini iftari ya magimbi na tambi hata wewe huwezi kuifuata Masaki.
Yani nitoke, yani nauli yangu ya kutoka, yani nauli yangu mimi ya kutoka kwetu tunakokaa mpaka hapa, au gari niweke mafuta kutoka kule mpaka hapa ni hospitali ya Magipi kweli? Kweli?
Haijakaa kutoka.
Sina neno pale kwa nani mangi wangu nanua 1200 tambi. Nikitoka hapa magimbi yangu ya jero jero ya bukubuku au kwa mantilie 3000 nakula na mwanangu tunaishi. Sasa tutoke kudu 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 kudu. Tari nivae juba langu la tu.
Hivi ishatokea kugombana na mtu maarufu mwenzako wa kike kwa sababu ya mwanaume? Kugombania bwana.
Sijai kugombania bwana, hiyo nyota yenyewe sina.
Nyota ya kugombania bwana huo.
Sina.
Ukiona watu maarufu wenzako wanagombania mwanaume na wanapigishana maneno kwenye mitandao kwa sababu ya mwanaume.
Si ni mwanaume, si wangejieka. Kwa vile ni mwanaume, wana sababu ya kugombana eti.